Nijitambulishe kwa majina, naitwa Semirwa Mdumbwa kutoka Goba Road Runners, ni katibu mkuu wa klabu. Happy New Year kwenu nyinyi wote waandishi wa habari, lakini pia pamoja na wanachama wetu kadhaa ambao wamefika kwa ajili ya kusikiliza tulichowaitia. Sasa kwa huu mwaka 2025 Goba Road Runners imekuja na jambo la kwanza kabisa ilikuwa ni kwa ajili ya kuintroduce t-shirt, official t-shirt ambayo tutaikimbia kwenye mbio ya Chatsoko Goba Hills Marathon 2025. Kama unavyoona tumeng'ang'aa hapa na uzi hizi, baadaye atakuja mtaalamu wa kuelezea, lakini kimsingi press conference hii nia ya kuwaita nyinyi waandishi wa habari ni kwa ajili ya kuwaonyesha kivazi cha msimu wa mwaka 2025. Kama unavyofahamu, kwa baba sifa kubwa ni chakula kifike mezani. Kwa wakimbiaji sifa kubwa ni kiti ifike mezani. Kwa hiyo tunashukuru sana tumeweza kuleta kits mapema kwa haraka na kuhakikishia kila mtu aliyesajili Chatsoko Goba Hills Marathon 2025 atapata kiti yake kwa haraka sana. So niko na mdhamini mkuu Chatsoko ambaye ataelezea kidogo kwa kifupi, yuko excited kwa level gani baada ya kuwa tumeshapata kits zetu. Lakini pia niko na mwakilishi kutoka Jambo ambaye ni mfadhili mkuu wa 5 km ya Chatsoko Goba Hills Marathon, tunaita ni Jambo 5K. Mdhamini wetu yuko hapa, lakini pia niko na mwakilishi kutoka Riadha Taifa ambaye pia atazungumza chochote kuelekea tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2025. Karibuni sana. So nianze.
Habari, kwa majina anaitwa Christina Bulita na mbele yenu tumekuja kuwaonyesha kits za kukimbilia wa msimu wa sita Chatsoko Goba Hill Marathon. Kama kampuni ya Fastab, chini ya product yetu ya Chatsoko, tumefurahi sana kuona jezi hizi zenye ubora zaidi ambao unamfaa mkimbiaji yoyote wenye size zote. Hivyo basi kama Chatsoko tunahakikisha kuwa nyinyi mnapata kits zenye ubora zaidi. Tunawahimiza mwende Mlimani City kuchukua kits, na pia kwenye makampuni ambao wanasajili watu kwa pamoja, tunahakikisha kwamba tutawafikishia kits zenyu maofisini. Karibuni Chatsoko Goba Hill Marathon. Tuko kwa ajili ya afya na ustawi. Asanteni.
Wenzangu wameelezea mengi na mahususi mimi naomba niumwagie sifa ama maua uzi ambao umezinduliwa leo. Cha kwanza kabisa ifahamike, huu uzi umebuniwa ama kusanifiwa na kampuni ya wazaliwa wa Tanzania inaitwa Get Fit Sports Gear. Ni ya ubora wa hali ya juu. Kwa lugha ya kuazima wanaita dry fit material. Hiyo ni high performance fiber material ambayo ina sifa kuu nne kama sio tano. Ya kwanza ni sweat wicking, yani ina uwezo wa kuabsorb jasho kwa mfanya mazoezi kwa haraka sana. Lakini sifa ya pili ni stretchable, inavutika. Kwa wenzangu waliotoka kuhiji, piga mbege mbuzi, vitambi vimeongezeka, wasiofie. Kuna saizi zote inavutika. Lakini kingine ni inapumua, it's breathable. Uzi unapumua. Tatu ni kwamba hata ukiuvaa nje ya nchi una simbo hapo unaonekana designed Tanzania, lakini imekimbiliwa kwa mbio iliyopo Tanzania. Kwa hiyo usishangae unasalimiwa jambo, mambo, wanajua ni uzi wa Tanzania. Kingine ni kwamba ubora wa huu uzi, tumezoea kuna jezi nyingi material ya pembeni ndio hiyo hiyo ipo mpaka kwenye kola, lakini kola the way ilivyokuwa designed it's so unique. Ina size kuanzia extra small, small, medium, large, extra large, extra extra large, X3 mpaka X4. Kwa hiyo wa zaidi ya hapo tutaona namna ya kuhusuka kwa ila ili asikose uzi. Kwa hiyo watu waendelee kujisajili vituo vya Jambo Supermarkets zote jijini Dar es Salaam, lakini dedicated center ni Mlimani City. Kuna branded gazebo iko pale, na sasa hivi hata ukifika pale kuna kanamba tu, sajili nize tukachat soko. Wewe unafanya tu kuchat na hiyo namba, andika tu neno Goba pap, wewe una respond mpaka mwisho, utashangaa umelipa, unapewa token, tunamalizana papo hapo. Kwa wale corporate hamna haja ya kuhangaika. Tulia ulipofanya muamala, delivery na kufuata mpaka mezani kwako, sio mlangoni tu, mpaka mezani kwako. Kwa hiyo watu waendelee kujisajili.
Goba kiukweli siwafagili, lakini wameendelea kuimprove kuanzia msimu wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka tunaenda huu wa sita. Watu watarajie kitu kilicho bora zaidi. Asanteni.